Ndugu watazamaji na wasikilizaji wa Hope Channel Tanzania, ninawakaribisha katika kipindi cha kujifunza mwongozo wa Biblia katika robo ya kwanza mwaka 2023. Mada kuu itakayozungumziwa katika robo hii ni kusimamia mali ya Bwana hata ajapo. Na somo letu katika wiki hii ni maagano ya Mungu na sisi. Basi tuweze kuomba. Karibu Eunice kwa ombi.
Tuombe. Asante Baba mwema, tunashukuru kwa rehema na uweza wako. Umeweza kutulinda mpaka masaa haya. Tunapokuja mbele zako kwa kipindi hiki, tunaomba uruhusu wako Mtakatifu akatuongoze kwa yale tunaenda kujifunza, atutafakarishe zaidi, atusogeze karibu na wewe. Tunakuomba uwe kiongozi wetu mwanzo wa kipindi hata mwisho. Tunaomba katika jina lako Yesu, amina.
Amina. Naomba mtufahamu majina yetu. Mimi ninaitwa Agata Pene. Mtu wa kwanza kushoto kwangu anaitwa Obadia Maselele, akifuatwa na Mwakapango Getson, na kulia kwangu anayenifuata ni Silas Cosmas, akifuatiwa na Eunice Odipo. Karibuni kwa kutusikiliza. Ijumaa ni kuhitimisha masomo ambayo tumejifunza ndani ya juma zima, na tunachotaka kukifahamu zaidi kabla ya kuwa tumeondoka hapa au tumemaliza somo letu, tunahitaji sisi na wasikilizaji wetu tuelewe jambo moja kuu, kwamba Kristo amekufa kwa ajili ya wanadamu wote, kwamba kila mmoja ana fursa ya kupata wokovu. Lakini kuna watu ambao watapotea milele na kuna watu ambao wataokolewa. Kitu gani kinasababisha hapo wakati Kristo ameufia ulimwengu wote? Tayari fursa ya kuokolewa kila mtu anayo. Karibuni wanadarasa.
Asante mwenyekiti. Kati ya maagano ambayo Mungu amefanya na sisi, mojawapo ni agano linalodhihirisha upendo wa Mungu. Na ni kwa upendo wa Mungu ameweka agano na sisi kwa kutupatia Mwokozi ambayo ni Yesu Kristo. Na ni kweli Yesu Kristo alipokuja duniani na akafa, ametengeneza njia ya wokovu kwa wanadamu wote. Wanadamu wote duniani wote wokovu ni unapatikana kwa njia ya neema kupitia kwake Kristo. Lakini agano aliloweka Mungu na sisi kupitia kwa wokovu wake ni kwa njia ya imani. Wale wote watakaoamini na kumwamini Yesu na kuona thamani ya kifo chake pale msalabani, wataweza kupata wokovu ambao unapatikana kwa neema. Ni kwa nini kwa neema? Hakuna jambo tunaweza kulifanya kwa ajili ya kupata wokovu, ila wokovu Mungu ameutoa bure kama zawadi. Ila nikichangia tu hapo zaidi ni kwamba inatakiwa kila mwanadamu afanye uchaguzi. Kwa hiyo watakaopotea ni wale ambao hawatafanya uchaguzi wa kumwamini Yesu. Naomba nikomee hapo mwenyekiti, na wengine waendelee.
Kwa hiyo tuelewe kwamba sisi wanadamu hakuna mwenye haki ya kuokolewa, wote tulishapotea. Lakini neema tuliyoipata ni Kristo ametufia wote kama mwanadarasa alivyosema. Lakini bado tuna kazi ya kufanya, kumwamini. Hivi imani peke yake inatosha tuokolewe? Kuna kitu gani kingine labda?
Ya mwenyekiti, labda nishukuru kwa nafasi hii, lakini pia ni washukuru wapenzi watazamaji wetu wa Hope Channel Tanzania kwa kutufuatilia tunapokwenda kuhitimisha somo la juma hili la somo hili la pili lililokuwa zungumza maagano ya Mungu na sisi, hasa katika kipengele ulichokiuliza. Umeuliza kwamba inatosha kuamini peke yake. Hapana, kuna wajibu wa kufanya. Kama ambavyo tumejifunza katika juma hili, kaona ya kwamba katika hizo pande mbili za maagano kuna sehemu ambapo pia sisi tunatoka tufanye na kisha Mungu afanye nini? Afanye. Kwa hiyo ni sehemu sisi ya kufanya kama upande wa pili wa agano, tunatakiwa kutii kile Mungu ambacho amekielekeza. Lakini ule utii wenyewe bado ni kipawa cha Mungu mwenyewe. Hatuwezi tukatii kwa shauri yetu wenyewe kwa sababu tunapenda. Kwa mfano, ameeleza vizuri namna gani ambavyo tunaweza tukaokolewa kwa njia ya neema na ni kwa namna gani sisi kama Wakristo tunapaswa kusimama. Katika kitabu kile cha Waebrania, kitabu cha Warumi sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 4 anasema kwamba basi tusemeje juu ya Ibrahim baba yetu kwa jinsi ya mwili? Kwa maana ikiwa Ibrahimu alihesabiwa haki kwa ajili ya matendo yake, analo la kujisifia, lakini si mbele za Mungu. Maana maandiko yasemaje? Ibrahim alimwamini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa haki. Mstari wa 4, lakini kwa mtu afanyaye kazi, ujira wake hauhesabiwi kuwa ni neema, bali kuwa ni deni. Kwa hiyo tunaona kwamba kilichompelekea Ibrahim kuhesabiwa haki au kuonekana kama anafaa mbele za Mungu sio kwa tendo lolote jema alilofanya, bali ni kwa kumwamini nani? Kwa kumwamini Mungu. Na ule uaminifu ambao Ibrahimu alimwamini Mungu na akahesabiwa kama ni haki ilitanguliwa na utii. Tunafahamu maelekezo ambayo Ibrahimu alipewa na alivyoyatii, na Mungu akahesabu kwake ni haki. Kwa hiyo kwa mujibu wa swali lako na kwa jinsi ulivyojifunza juma zima, jinsi ambavyo tunaweza maagano ya Mungu na sisi ni namna ambavyo tunaweza tukatii kile ambacho Mungu ametupatia, na kwa kufanya hivyo tutahesabiwa haki. Na kwa kufanya hivyo tutakuwa tumetambua kafara ya Yesu Kristo msalabani, na kwa kufanya hivyo tutakuwa sehemu ya wale ambao tutaokolewa. Asante sana mwenyekiti.
Na maana kwamba utii ni tunda ambalo linazaliwa ndani yetu, unabubujika kutoka ndani, yani ni mwitikio wa kile ambacho tumekwisha kipokea kwa Yesu. Neema tumeipokea ya kumwamini Yesu. Sasa utii, tunakubali kutii. Kwa hiyo ni mwitikio unabubujika kutoka ndani. Kwa hiyo hata utii nao ni nini? Ni neema. Karibuni.
Asante. Tunapokwenda kuzungumzia sehemu hii ya pili, mimi nitachangia tu kwamba maagano hufanywa baina ya watu wawili, ambapo maagano haya yanapofanywa lazima kuwepo na sheria itakayowafanya watu wote mjifunge katika maagano hayo mawili, kwamba huyu amesema hiki na huyu amesema hiki, lakini kuna kitu katikati lazima kiwafunge. Na ndio maana katika somo letu la leo la maagano baina ya watu wawili, tunamuona Mungu anatoa baraka zake, kwamba anatoa na sheria yake. Kama tukizifanya tutapata baraka, na kama tusipozifanya tutapata laana. Kwa hiyo jukumu letu sisi kama wanadamu, kwa sababu tayari tuna maagano, ni kuangalia aliyeanzisha agano, na kama tumekubaliana katika hilo agano tunazitimiza zile sheria, ndipo tupate ile haki ambayo tayari tumeshaagana. Asante.
Asante mzungumzaji. Hapa anazidi kutuonyesha kwamba kuokolewa ni pale tunapokubali. Mungu ametoa, yeye mwenyewe anakupa agano na bado anakupa neema ya kutii. Kwa hiyo tukikubali tutaokolewa. Yaani vyote anafanya yeye ndani yetu. Karibu mwanafunzi mwingine, mwanadarasa.
Asante mwenyekiti kwa yote ambayo tumejifunza. Kwa kweli somo letu la wiki hili linatupeleka katika hali nzuri ya kujua, kwa sababu Mungu ukweli wa yote wapendwa, yeye amemaliza yote. Hasa tukirudi katika ukombozi, kwamba Mungu hakuna aliyemshawishi kwa ajili yetu si wanadamu. Mungu alikuwa na uwezo hata kufanya kingine chochote ile kutoka popote pale, lakini kwa neema na kwa upendo wake tu anasema aliamua sisi pamoja kwa tuitenda dhambi atufie pale msalabani. Kwa ni upendo ambao ni wa hali ya juu sana, ambapo hata sisi katika hali zote ukweli tungesimama vizuri kwa ajili ya kumuinua Mungu kwa jinsi alivyotufanyia. Tutambue jinsi Mungu alivyotuthamini. Sasa jinsi tutachukua lipi kumthamini Mungu wetu? Maana pasipo lolote lile Mungu amekufa kwa ajili ya upendo wetu. Sasa tunaonyesha kitu gani kwetu? Anasema kama tunahitaji kumtii Mungu, yale yote aliyozungumza, hasa katika kumheshimu kwa kumtolea kile ambacho tunacho, pamoja kwamba vyote ni vyake, yeye ndiye aliumba. Lakini pamoja na hayo anahitaji utashi wangu. Mimi namheshimu namna gani? Pamoja kwa Mungu amemaliza vyote, mimi siwezi kwa lolote lile, lakini kwa kuwa yuko ndani yetu na vile vitendo alivyotenda kwetu, hebu tuone muhimu wa sisi kumtukuza na kumheshimu zaidi kwa kumpa chochote kile ambacho anahitaji kwetu.
Hivi katika yote haya tuliyoyasema, Anasema kwamba ishara ya kweli ya wanafunzi ni ipi? Katika haya tuliyoyaongelea kwa muda, unataka tuone kwamba ishara ya kweli ya wanafunzi ni ipi?
Katika kujibu swali lako, kwanza nitaka kuongezea kidogo kwa mwanafunzi aliyemaliza mwenzangu kwamba inatakiwa kweli tumheshimu Mungu na tumtii. Lakini nyenzo kubwa ya kusudi umheshimu Mungu na kumtii ni lazima uwe tayari kusikiliza kwa bidii maagizo yake. Kwa sababu mtu huwezi ukamtii bila kuyaelewa. Na katika wiki hii tumejifunza na kuona kwamba inatakiwa tuwe na bidii katika kusikiliza. Sio tusikilize hivi hivi. Tuwe na bidii. Mwenyekiti, yaani kusikiliza kwa bidii sio kitu kidogo. Yaani unafanya jitihada na umakini wa hali ya juu umsikilize. Na ukishasikiliza kwamba huyu Mungu wangu anataka nini na amefanya maagano gani na mimi, kwa jinsi hiyo unakuwa na imani ambayo itakuongoza kwenye utii wa hali ya juu. Na kusudi uwe mwanafunzi mzuri wa Mungu, ni lazima uweze kutii amri zake, uwe mtiifu katika mambo yote, na imani yako ijengeke katika uhuru wako wa kuchagua. Na utakapokuwa mtiifu kwa jinsi hiyo, basi utajikuta unamheshimu Mungu.
Asante.
Utajikuta unamheshimu Mungu katika maisha yako yote na katika nyanja zote za maisha yako. Naomba nikomee hapo.
Asante. Labda tu kitu kingine ambacho mimi yani hiki nakisisitiza sana ni kwamba kazi yetu ni kumwamini. Tukishaamini sisi tunakuwa tayari kusikiliza kwa bidii. Maana ametuambia katika Kumbukumbu la Torati kwamba maagizo yake wala hayako mbali. Hatuagizi kufanya mambo ambayo yani yako nje ya uwezo wetu, hapana. Ametuagiza mambo tu yale yaliyo ndani ya nini? Ya uwezo wetu, tukimtegemea yeye, tukimwamini yeye. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kuamini, ni kumtegemea na kuona kwamba yeye anaweza kufanya ndani yetu. Neema ni yake, sheria ametupa yeye, lakini bado na uwezo wa kutii ni wa kwake. Kwa hiyo tujikabidhi sisi kwa Mungu wote kama tulivyo, tujisalimishe kwake, alafu yeye atutumie kama anavyopenda. Karibuni tuendelee na tunahitaji kujifunza kwamba wakati wote watu wa vipindi vyote katika ulimwengu walipojitoa maisha yao, wakatoa kwa ukarimu mali walizokuwa nazo, walibarikiwa sana. Tunaona wakati wa Musa kipindi cha Kutoka, tusomee Kutoka 35. Tunaona watu walivyoweza kutoa kwa hiari na wakabarikiwa. Vipi inakuwa ngumu katika kipindi chetu? Hebu tujifunze kwamba ni kwa tuone wenzetu walivyofanya, alafu na sisi, maana wao walikuwa watoto wa Mungu na sisi bado ni watoto wa Mungu. Maagano ni kwao na kwetu pia.
Neno la Mungu linasema katika kitabu kile cha Kutoka sura 35 mstari wa 5, anasema, katwaeni kati yenu matoleo kwa Bwana. Mtu awaye yote aliye na moyo wa kupenda ayalete matoleo, dhahabu, fedha, shaba. Katika mstari wa 22 anasema, nao wakaja waume kwa wake, wote walikuwa na moyo wa kupenda, wakaleta vipini na hazama na pete za muhuri na vikuku na vyombo vyote vya dhahabu. Kila mtu aliyetoa toleo la dhahabu la kumpa Bwana. Na 29 anasema, wana wa Israeli wakaleta sadaka za kumpa Bwana kwa moyo wa kupenda, wote waume kwa wake, ambao mioyo yao iliwafanya kuwa wanapenda kuleta kwa hiyo kazi ambayo Bwana aliamuru ifanywe kwa mkono wa Musa. Asante. Mwisho wa kunukuu.
Naomba uongeze na Kutoka 36 mstari wa 3.
36 kutoka mstari wa 3, neno la Mungu linasema, nao wakapokea mikononi mwa Musa matoleo yote ambao hao wana wa Israeli walikuwa wameyaleta kwa ajili ya huo utumishi wa mahali patakatifu ili wapafanye. Kisha wakamletea matoleo kila siku asubuhi kwa moyo wa kupenda.
Tunaona kwamba hapa wenzetu walifanya kwa moyo wa kupenda. Unafikiri ni kitu gani ambacho kiliwafanya wakatoa mpaka vikazidi tena kwa moyo wa kupenda, na walikuwa wanaleta kwa viongozi ndani ya hekalu? Kwa hiyo hawa watu wa enzi hizo walimtanguliza Mungu, Mungu akawa wa kwanza katika maisha yao. Kwa sababu pale ukisoma nani hiyo Kutoka 35 unaona kwamba zilitolewa sadaka za kila aina, kwamba wenye uwezo mkubwa walitoa vikubwa, wakati walitoa vya kati, na wale wengine walitoa vinavyolingana na uwezo wao. Kwamba Mungu hatuagizi yale ambayo hatuwezi kuyafanya, anahitaji tufanye tu yaliyo ndani ya uwezo wetu, lakini kwa moyo wa kupenda, kwa moyo wa kutambua kwamba yeye ndiye muumbaji wetu, yeye ndiye mkombozi wetu, yeye ndiye mruzuku wetu, na yeye ndiye mpaji wetu. Kwa hiyo hao walifanya hivyo. Sasa je, sisi tunafanyaje? Hebu karibuni wanadarasa.
Asante mwenyekiti na mtazamaji wa Hope Channel Tanzania ambao unaendelea kutufuatilia katika mfululizo wa vipindi hivi vya mwongozo wa kujifunza Biblia. Niseme tu mwenyekiti jambo moja kwamba katika somo hili la pili katika robo hii ya kwanza ambayo tumepewa kichwa kinachosema maagano ya Mungu na sisi, nilikuwa nikijaribu kufuatilia sanaa ya mwandishi ama ya mtunzi. Kama umefuatilia vizuri kile kichwa cha habari utakuta yale maandishi sisi yamekolezwa. Nikaruhusu tu tafakari yangu binafsi nikagundua kwamba kuna msisitizo, maana neno sisi inatuwakilisha sisi wanadamu, inawakilisha upande wa pili wa agano ambao ni sisi wanadamu, kuonesha kwamba upande wa kwanza wa agano ambao ni Mungu mwenyewe, yeye kaisha rekebisha ama kaisha baraka zake ama ahadi zake zenyewe hazibadiliki, zipo, maana yeye ndio mruzuku. Tunajifunza habari za Mungu ambaye yeye ni wa milele zote. Kwa hivyo changamoto inakuja hapo mwenyekiti. Changamoto hicho tunakizungumza kwamba kwa nini sasa hivi sisi si kama wale ambao walitoa kwa moyo wa kupenda. Changamoto imekuja ni kwa sababu kama tulivyozungumza mwanzoni, hatujamfanya huyu Mungu kuwa wa kwanza. Hatujatambua kama yeye ndiye aliyetuumba. Hatujatambua kama yeye ndiye aliyetukomboa kupitia kwa Yesu Kristo. Sasa ndio maana tulipoanza tulianza kumtambulisha Yesu ambaye ndio chanzo cha uhai wetu na mruzuku wa kila tulichonacho, kwamba tukishamfahamu huyo Yesu vizuri na kila alichokifanya kwa ajili yetu, ni rahisi sana sasa kutii maagizo yake, ambayo sasa akituambia leteni kitu fulani, leteni zaka kamili ghalani mwangu, hiyo tu tutasikia sauti na kutii. Lakini atakaposema kwamba tuna sadaka ya majengo, tutatii. Tuna jambo fulani kwa ajili ya Bwana, tutatii. Kwa hiyo mwenyekiti, inakuwa changamoto kwetu leo kwa sababu hatujamjua huyu ambaye ni muumbaji wetu, lakini pia ni mkombozi wetu. Kwa hiyo wito wangu kwa wanadarasa, lakini pia kwa watazamaji wetu na wanaotufuatilia kote, kwamba hebu tumfanye huyu Yesu kuwa rafiki yetu, tukae karibu naye, tusikilize kile anachotuelekeza, na yeye ndo atatupatia nguvu na uwezo wa kuwa watiifu wa sheria zake, na ndipo hapo tutaweza kutoa kwa hiari na kwa moyo wa kupenda, kama ambavyo tumeona kwa wenzetu katika Agano la Kale walifanya hivyo kwa sababu walijua wanayemfanyia kwamba ni yule ambaye anamiliki uhai wao, lakini pia aliyewapatia hivyo wanavyovitoa. Asante mwenyekiti.
Asante. Lakini amesema kwamba yeye ambaye mtu anayetoa sadaka zile za kwanza au malimbuko ndiye huyo anayemheshimu. Kwa hiyo ni vipi? Maana mtu mwingine anaweza kaona tu kwamba kutoa zaka nimetoa, lakini utoe zaka uitoeje? Maana kuna wakati mwingine tunaweza kuwa labda hatuelewi, au mtu mwingine anaweza kuwa haelewi kwamba yeye mradi tu ametenga kwamba hii ni zaka, hajui kwamba aitenge wakati gani. Kwa hiyo tuelewe ili kusudi tupate baraka, maana hapa tunacheza kati ya baraka na nini na laana. Karibuni.
Asante mwenyekiti. Kama somo letu linavyotueleza kwa muda wa wiki nzima, jinsi tulivyolisikia, ukweli ni kwamba kumkubali Mungu ndio kinachohitajika sana. Unajua Mungu ukimkubali ukiwa naye ndani ya moyo wako, anatueleza vizuri kwamba atatuongoza katika yote ambayo anatuhitaji. Katika kitabu cha Mithali sura ya 3 tukianza pale mstari wa 6, anasema katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Usiwe mwenye hekima machoni pako. Yaani Mungu ni yote. Kama Mungu tumemkubali kuwa naye katika maisha yetu, atatuongoza katika utoaji wetu, tutoe namna gani. Kwa maana ukimtambua Mungu vizuri kwamba Mungu ndio muumbaji na ndiye alitufia pale, na yeye ndio mmiliki wa mali yote tunayoiona, hata mimi mwenyewe ni mali yake, sitakuwa na ugumu wowote katika hali ya kumtolea.
Lazima nitamweka namba moja, kwa maana yeye ndiye anayenipa na yeye anahitaji sehemu ndogo tu kwa ajili yake. Kwa nini pawe na ugumu katika kumtolea? Kwa ni lazima anasema kama tutamweka kuwa limbuko, yani sadaka zetu zile za kwanza, kama ilivyozungumzwa katika kitabu chetu kwamba limbuko ni tunda la kwanza. Kumweka wa kwanza kabla ya mambo yangu yote au mipango yangu yote ambayo nitaka kufanya, kile kinahitajika kumtolea Mungu kiwe cha kwanza, kwanza nimtolee yeye, hatimaye nifuate mimi. Na ndio maana katika hali zozote anasema kile kinachobaki Mungu atatubariki. Kutubariki kwake ni kwamba katika matumizi hayo yote ambayo tunayo, kwa kile chetu kidogo kilichobaki, Mungu hataruhusu kitu chochote kiingilie kati. Ni kwamba tutadumu kuwa nacho, nikatatosheleza katika mahitaji yetu yote, kwa sababu tumemtambua kwanza kwamba yeye ndio mtoaji na yeye tumpe. Wapendwa, habari zipo wazi kwamba hata sisi wenyewe ni wazazi, nyakati zote tunaweza kumpa ndizi. Unapompa ndizi ukaomba atakatalia, pale anatafuta laana. Na ndio azungumzia Mungu wetu. Yule mtoto ambaye atarudisha kijana kwamba hiki sikuwa nacho, hasa namrudishia mwenyewe, una haki kama mzazi kumwongeza kumpa zaidi. Hilo ndio kazi ya Mungu wetu. Mungu ametupa hali ya kwamba tukimhitaji akiwa ndani yetu atatuongoza katika mambo yote, hata katika utoaji. Hapa kuwepo shaka. Asante mwenyekiti.
Mwenyekiti, naomba niongezee kidogo hapo. Ninaomba nisome katika Wakorintho wa pili, waraka wa pili wa Wakorintho sura ya 9 naanzia mstari wa 6, anasema, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Mstari wa 7, kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu penda yeye atoaye moyo wa ukunjufu. Tunapompenda Mungu na kumweka wa kwanza, anahitaji matoleo yetu. Lakini matoleo ambayo yanampendeza Mungu ni matoleo ambayo mtu anatoa kwa moyo mkunjufu, kwa hiari, kwa furaha, akijua wazi kwamba ninamtolea muumbaji wangu na mwokozi wangu kwa ajili ya kazi yake. Mungu apendezwi tutoe matoleo ambayo ni ya kunungunika. Mwisho kabisa nataka kuongezea hapa kwamba aliyesema apandaye haba atavuna haba. Wewe kama utakuwa bahili na mnyimifu, hapo ndipo utapambana na laana ambayo mwenyekiti wetu amekuwa anaisema, imeandikwa ndani ya neno la Mungu kwamba badala ya kupokea baraka utapokea laana, kwa sababu wewe unatoa una manunguniko ndani ya moyo wako. Una manunguniko ndani ya moyo wako. Lakini kama utamtambua Mungu na ukampenda na ukampa malimbuko ya kwanza, yani kilicho bora, na ukakitoa kwa moyo mkunjufu, hakika yake maagano yake yatatimia, ahadi zake zitatimia kwako.
Mimi kwa swali ulilokuwa umeliuliza ambavyo nilivyokuelewa, tumejifunza habari ya jinsi gani ambavyo tunapaswa kuwa waaminifu mbele za Mungu na kutoa tulivyo navyo. Na tukasema kwamba yawezekana wengine hawatoi labda kwa sababu hawajui namna ya kutoa. Na ukauliza sasa, labda tuwasaidie watazamaji wetu na wasikilizaji wetu kwamba akiamua kufuata mpango wa Mungu wa kutoa atoeje?
Ndicho nilichotaka kujua.
Amen. Sasa wale ambao walikuwa wakitufuatilia kwa juma zima, nafikiri siku ya Jumatano kulikuwa kuna kichwa kidogo kinachosema mkataba wa zaka. Hapo imeelezea ni kwa namna gani tunapaswa kumtolea Mungu, maana kuna wengine wanatoa pasipo utaratibu, lakini Mungu ni utaratibu na ameelekeza tutoeje, yani kupitia vipato vyetu, mali zetu, mazao yetu. Sasa hebu tusome kitabu cha Malaki. Malaki sura ile ya 3 mstari wa 7 hadi wa 11. Neno la Mungu linasema katika Malaki 3 mstari wa 7 hadi wa 11, nasema, tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkaacha maagizo yangu wala hamkuyashika. Nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani? Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmenibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili ili kuwemo chakula katika nyumba yangu. Mstari wa 11 anasema, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sintawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Kwa hivyo utagundua kwamba kwa nini tumesoma katika fungu hili, tunagundua kwamba kumbe Mungu ana namna ya kumtolea. Namna ya kumtolea inatolewaje? Huko nyuma tuliona kwamba fungu la kumi, sehemu ya kumi ya kile unachokipata, hiyo ni mali ya nani? Sehemu ya kumi ya jambo lolote, kama ni sehemu ya kumi katika mazao yako, sehemu ya kumi ya fedha yako, sehemu ya kumi ya kile unachokipata kwanza, kama tulivyojifunza, lazima atolewe nani? Mungu wa Mungu. Na huko ndio kumheshimu Mungu. Kwa wale wapenzi watazamaji ambao wanatufuatilia, kama ulikuwa unataka kujifunza leo mpango wa kumtolea Mungu kwa utaratibu, kwa kile ambacho unakipata, kwa sababu umejifunza habari zake kwa juma zima na ukaelewa utaratibu mzuri wa kumtolea, unamtolea sehemu ya kumi ya kile unachokipata, iwe ni mali, fedha, mazao na kadhalika kadhalika.
Yes, asante.
Asante mwenyekiti.
Ninahitimisha hivi, tunapotoa tunatoa kwa faida ya kwamba hizo sadaka na zaka zetu zitakwenda kuhubiri Injili ili kujenga ufalme wa Mungu, watu wengi wamjue Mungu na waweze kuokolewa. Basi tunashukuru kwa ajili ya kipindi hiki, wachangiaji wote na wasikilizaji, asanteni kuwa pamoja nasi. Karibuni tuweze kuomba na Cyrus Cosmas.
Basi tuombe. Baba yetu mwema na Mungu wetu unayetupenda sana na kutujali, tunakushukuru kwa jinsi ambavyo umeweza kutulinda na kututunza kwa juma zima. Asante kwa ajili ya somo hili la pekee la juma hili la pili lililokuwa likitukumbusha wajibu wetu kama Wakristo na watoto wako, jinsi ambavyo tunapaswa kukuheshimu na kukutii wewe kwa vile ambavyo umetupatia. Tusaidie kuwa mawakili waaminifu katika maisha yetu ya kila siku. Tunajikabidhi mikononi mwako tukimwambia mtazamaji wetu, endelea kumbariki anapofikia maamuzi ya kuanza kukutolea wewe Mungu wa mbinguni. Hebu mtie nguvu kwa njia yako Mtakatifu ili arejee katika utoaji wa mpango, utoaji wa kibiblia, ili akazishuhudie baraka ambazo umeziahidi pia. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Amina.
Kwaherini watazamaji wa kipindi cha Hope Channel, hadi siku nyingine tutakapopata nafasi. Karibuni sana. Mungu awabariki.